Kutengeneza fikra huru, ni kutengeneza uhuru wa fikra ya mwanadamu. Na hilo utaliona pale Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipokuwa amezingirwa na majeshi ya Yazid bin Muawiya. Al-Imamu Al-Husaini hana wa kumnusuru. Al-Imamu Al-Husaini akawaambia watu hawa ya kwamba hebu jamani sikilizeni, in lam yakun lakum dinun, kama nyinyi ni watu hamna dini, wa kuntum la takhafuna al-maad, lakini vile vile ni watu ambao hamuogopi nyinyi siku ya kiyama, fakunu ahraran fi dunyakum, basi bakini kwamba ni watu huru kwenye dunia yenu. Uhuru gani anaozungumzia Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam? Uhuru huu ni uhuru wa kwamba mwanadamu kuna muda huna dini, mwanadamu kuna muda humwogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, adhamiratul insania, ile dhamiri, nafsi ya kibinadamu inakuelekeza vipi? Kuna matendo wanadamu tunayafanya ni matendo ambayo kiuhalisia hata hatuhitaji dini ije ituambie haya hayafai. Ubinadamu tu na utu unatuambia kwamba haya mambo hayafai. Hebu leo hii tujiulize, tunazungumzia jambo la Palestina, jambo la wale wanaouawa kule Gaza. Je, tunahitajia dini ije ituambie ya kwamba mauaji yanayofanywa pale Palestina ni jambo ambalo halifai? Je, tunahitajia Qur'ani tuinyanyue juu tuonyeshe ya kwamba jamani, mauaji yanayofanywa pale Gaza hayafai? La, dhamiri ya kibinadamu, nafsi, utu, mwanadamu unakuhukumu vipi? Kijana wa leo unaishi katika mazingira. Je, haya mazingira ambayo unayaishi, licha ya dini ambayo inakuongoza, licha ya Qur'ani ambayo inakufundisha, licha ya sunna za Bwana Mtume ambazo unaambiwa kila kukicha, mawaidha unayosomewa kila leo, je, utu wako, fikra yako huru ya kibinadamu ambayo Mwenyezi Mungu amekuumba nayo, je, inakuongoza kwa namna gani? Hili kwamba nyie maadui mmenizunguka mimi, nina watoto wadogo, nina wanawake, nipo katika jangwa, siku tatu nzima hamunipi maji, nina watoto. Je, ni jambo la dini hili? Ni jambo la Mwenyezi Mungu atuambie ya kwamba wapeni maji? La, utu, ubinadamu wako upoje? Leo hii jamii zimekosa ubinadamu, leo hii jamii zimekosa utu. Jamii za Kiislamu leo hii zinaishi lakini uadui mzito baina ya Waislamu. Jamii za Kiislamu zinaishi, majungu ni mengi baina ya Waislamu. Kwa nini? Licha ya dini, licha ya Qur'ani, licha ya kwamba sisi tumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini je, hata ule ubinadamu pia haukufundishi? Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alitoka kwenda kuamsha hii fikra huru, uhuru wa fikra wa mwanadamu, mwanadamu kuwa huru. Kuna mambo usihitajie dini ikukataze, lakini jiongoze kwa sababu ya utu wako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu usisome Qur'an kwamba ukaona Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe, lakini je, kiubinadamu unaona pombe ina manufaa gani kwako wewe kama kijana? Kiubinadamu mirungi unayokula ina faida gani kwako wewe kama binadamu? Kiubinadamu bangi unazovuta zina faida gani kwako wewe kama binadamu? Ubinadamu unatosha. Ubinadamu hautufundishi kukaba watu. Ubinadamu hautufundishi kuua watu. Ubinadamu hautufundishi kukaba watu, kuenda kuwabaka mabinti. Ubinadamu hautufundishi hivi. Sasa je, binadamu vijana, hususan vijana, tuko wapi na fikra huru? Tuko wapi na utu wetu? Tuko wapi na ubinadamu wetu na asili yetu? Tuko wapi? Kwa hiyo Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam malengo yake ilikuwa ni kuenda kutengeneza jamii iliyo huru kifikra, lakini vile vile kutengeneza jamii iliyo huru kifikra na inayoweza kutunza tamaduni zake, lakini vile vile kulinda maadili yake. Kwa hiyo kama tutaliacha jambo la Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam, tukalia Tukahuzunika, tukasikitika, tukaenda tukatembea masira kutoka hapa mpaka wapi. Lakini kama sisi wenyewe fikra zetu zimelala, ubinadamu wetu tumeua, hatuongozwi na ubinadamu, tufahamu ya kwamba tutaenda siku ya Kiyama na Alimamu Al-Husaini alayhi salam hatotupokea wala kutukubalia yale tuliyokuwa tukiyafanya kwa ajili yake. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna jukumu. Jukumu letu la kwanza, tuamshe fikra zetu. Jukumu letu la pili, tutengeneze watu wengine, tuamshe fikra za watu wengine. Hapa tutakuwa tunatengeneza ile Karbala ambayo Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alikuwa anailenga wakati anatoka kuelekea pale Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un.